Umepitia. Sawa eh? Yesu akusaidie. Watoto wako wako wapi?
Mm?
Watoto.
Na mtoto mmoja. Na mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja.
Mm.
Na mume wako yuko?
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani? Yesu akusaidie.
Amen.
Ninachoanza nacho ndo kina maana kwako.
Amen.
Sawa eh? Namba moja ni namba moja, haiwezi kuwa namba mbili. Yesu akusaidie.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Kuanzia kwenye eneo la watoto kwa maana la uzazi, sawa eh?
Mm.
Lakini pia jambo lingine, uko tayari kufunguliwa?
Amen. Amen.
Uko tayari kufunguliwa?
Mm.
Ukatae magonjwa ya kurithi.
Amen.
Sawa?
Mm.
Nimesemaje?
Niko tayari magonjwa ya kurithi.
Magonjwa ya kurithi yaondoke kwako.
Mm. Amen.
Hebu nyosha mkono wako kwa kila mtu. Unajishughulisha na nini sasa hivi?
Mm.
Unafanya nini?
Biashara.
Biashara gani?
Kuuza matunda.
Unauza matunda.
Mm.
Fanya hivi mikono yako. Hivyo hivyo. Mbona unapoteza? Rudi nyuma kidogo. Nyosha mkono wako. Kila kilichopotea na kupotezwa kwako kipate kurudi na iwe kwako. In the name of Jesus. Ninafungua maisha yake. Kila roho iliyopandikizwa ya uharibifu iondoke kwake kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ewe jini la chuma ulete, jini la chuma ulete, jini la chuma ulete la uharibifu, chomoka, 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 chomoka. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Njoo pale mama. Anashtuka, anashangaa alikuwa wapi? Wewe umefanikiwa kusoma
Ndiyo.
mpaka wapi? Sogea. Umefanikiwa kusoma mpaka wapi?
Kidato cha nne.
Alafu
Nikaishia hapo.
ukaishia hapo.
Ndiyo.
Ulikuwa na akili wakakuibia akili.
Ndiyo.
Hata moyo wa kusoma ukaacha.
Ndiyo.
Na wewe ulikataa shule mwenyewe.
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Si utoe sauti kwa nguvu.
Ndiyo.
Sasa hivi una maisha gani?
Nipo tu nyumbani. Nipo nyumbani.
Na wazazi wako wapi? Au unataka kuolewa sasa?
Nimeshaolewa. Nimeshaolewa
Umeolewa lini?
mwaka juzi. Mwaka juzi.
Unajua niwaulize swali. Siongei kwake, naongea kwa hata kama ni mtu mzima, najua wengine mna watoto wa kike wakubwa hapa. Si ndio? Usiolewe kwa sababu maisha yamekushinda.
Amina.
Usiolewe kwa sababu ulikimbia shule ukashindwa cha kufanya.
Amen.
Olewa kwa sababu wakati wako wa kuolewa umefika.
Amen.
Umenielewa eh?
Ndiyo.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukaona kama una kama vile unaenda kujifariji, unaweza kutoa unaongeza matatizo.
Kuna watu ambao mtu muda wake unakuwa umefika, hata kama labda umri wake sio mkubwa, lakini muda wake umefika. Lakini nazungumzia kwake yeye, alifika mahali akakata nini? Tamaa na maisha. Lakini adui akampiga siendelee kielimu. Na wewe ndio ungetoboa kielimu kwenye familia. Lakini sasa ndio hivyo. Kashindikana. Karudishwa nyuma. Sasa ukaenda kuangukia. Na wewe mwanaume umefunga ndoa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Alikuoaje? Ametoa mali?
Hajatoa.
Amekuoa ulijipeleka?
Nijipeleka.
Sasa hivi unakunywa soda gani? Yaani mimi nampenda mtu anayesema ukweli. Yaani natamani nimbebe kabisa. Mimi mtu akinisema ukweli, yani huwa namfurahia kweli kweli. Simemsikia amesema amejipeleka. Na ndivyo ilivyo, sio kwamba alitaka. Yaani ile tu kwamba mtu nifanye nini? Liwalo na liwe. Lakini sio maisha yake. Na jamaa linafaidi tu, hata mali alijatoa, hata linakula tu mkate na Blue Band. Sasa nyie mnaweza kuona kama nachekesha, sichekeshi hapa. Inasikitisha. Kwenye maisha yako kitokee kile ambacho umekipanga kitokee. Sio kitokee chochote mradi maisha yamekuja popote.
Amina.
Sawa eh?
Amen.
Nitaongea na wewe sawa? Nina namna ya kukusaidia.
Sawa.
Kwa sababu hata moyo wako haupo hata kwa wewe mwanaume hapo. Ni frame tu inaenda unarudi. Naenda narudi. Kazi. Changamoto. Ule nyang'anya nyota yake, rudisha. Rudisha nyota yake. Ulimvunjia elimu, ukamvunjia masomo, ukampotezea mwelekeo. Ninaamuru kuanzia sasa, mwachie awe huru. Mwachie awe huru kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila uharibifu uondolewe kwake, awe huru kwa jina la Yesu. Amen. Yaani ameshangaa ndani ya moyo wake kwa sababu nimezungumza maisha yake na kitu ambacho kwa kinamuumiza. Anashindwa kujielewa. Why and why, when and when, how and how. Yesu akomboe nafsi yako na mwili wako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Tayari. Simama hapo ulipo. Nyosha mkono wako.